Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram na tukajaribu hapa kufafanua kwamba hatufahamu ni nani ambaye amemuongelea, so ni kama vile tumekuachia pia na wewe mwana Together uweze kufafanua kwamba ni kitu gani ambacho Zari the Boss Lady alikuwa anakimaanisha, lakini hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Okay.
Na Zari the Boss Lady bwana, yeye aliweza kuposti picha yake tu kama ambavyo inaonekana, picha good kweli kweli, alafu akaandika kwamba nilikuombea, I prayed for you, nilikuombea nikakuzania, then ukatokea
Katika maisha yake.
katika maisha yangu. Nilikuombea nikakudhania, then ukatokea.
Sawa sawa. Katika maisha yangu alitokea, yani alikuwa naomba akazania kwamba itakuja kuwa hivi.
Au ameshaingia katika mahusiano mapya eti?
Huenda kwani nafikiri wanachelewaga basi madada hawa, yani ni watu ambao yani hana ziki kihivo ya kwanza kulialia, aanze kusema si imekwaje kwaje.
Zari si mtu wa kuteswa na mapenzi sasa hivi.
Sio mtu wa kulia, sio mtu wa kuteswa na mapenzi.
Kwanza maana yake sasa hivi kwanza hata tunaweza tukasema kwamba hata kuzaa tayari anaweza akasema bwana mimi nimetosha.
Sasa hivi mimi naamini kabisa anatamani kuwa na watoto 7 sijui.
Kwani shingapi? Japokuwa anasema kwamba saba.
Na mimi naamini kabisa Zari sitegemei tena kuja kumwona na mtoto mwingine tofauti na hawa watano.
Ameshakuwa bwana.
Yaani sasa hivi kwanza hata unajua sometimes unajua umri ukishaenda sana afu ukaja kuzaa ndio inakuja mtoto anaanza kusema mbona mimi mama ulinizaa, unakuta labda unazaa na miaka hata 45.
Ameshakuwa.
Alafu katoto kanafikisha miaka 5, una miaka 50. Kanafikisha miaka, yani kuja kanakuwa kama vile bibi. Unaona, yani katoto kako kanafikisha miaka 10, una 60.
60.
Sasa mbona kama bibi huyu? Unaona? Yani bado kadogo yani, vitu kama vile, lakini sasa hivi kwa umri, kwa sababu watoto anao na ana watoto watatu, ameshabahatika kupata kabinti kamoja hapo na wa kiume wanne, afu kabinti kamoja kana watosha.
Yaani kama alikuwa anataka watoto saba angewapatia kwa Diamond wote. Yaani chap chap, yani unajua alikuwa anaenda faster.
Wale
Kwa kama ni yani namba ile, yani kama ni namba, yes alikuwa anataka namba.
okay. Wangewacheka sana.
Angelikamilishia huku yani ili kutime umri, kutime.
Idadi kamiliki. Kwamba sasa hivi labda angekuwa hata na watoto wanne wa Diamond. Hapa refu wanne, manake sasa hivi Dylan Nila ana miaka 5. 5, manake hapa of course inawezekana hapo.
Inawezekana.
Kwa sababu hata angepiga kwa miili miwili, gap la miili miwili pale ta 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 ta. Hapo fresh. Angekuwa ameshakamisha
Sasa baada ya Zari kuandika hivyo bwana hapa amekuja na kuandika kwamba huyu nani comment za watu sasa hizo. Comment za watu hapa, huyu hapa amekuja na kusema kwamba mashallah, you are so amazing, hardworking, intelligent, interesting, adorable, loving, caring, understanding. Hizo ni sifa zote za.
sifa zake hizo yani. Hizo ndo wanawake wanapenda kusifiwa. Kwa hata Zari akiona comments za hivyo anasema kwamba wow, so amazing. Hiki ndo napenda. Hapo anafurahia, anajisikia amani, burudani moyoni mwake.
I say, haya bwana, mimi sikuwa sijua kwa wengine hawako understand, au sio?
Yeah, wapo ambao kwa understand lakini hawako caring, si nini, vitu kama hivyo wanavikosa.
Wengine hawapo adorable, loving, caring.
Yeye yuko ana sifa zote.
Anasema Zari, wewe ustahili kuwa hapa. Anasema wewe unastahili kuwa kwenye front page of a global magazine. Anasema au Miss Universe, kwamba Miss Universe, kwamba Miss wa dunia.
Okay.
Yaani hakustahili kuwa katika level ambayo aliyopo sasa hivi.
Level aliyopo. Kwa vigezo vipi ambavyo ameviona kwamba Zari anafaa kuwa Miss Dunia, Miss Ulimwengu? Ni kazi. Hiyo ishatoka kwenye hizo level. Ilikuwa takiwa labda kwa kipindi cha nyuma sana. Yaani sasa hivi inabaki tu labda tu ni mtu ambaye ana influence mambo ya mtandao, si ni nini, vitu kama vile. Hapo unaweza kusema kwamba yes, hapo unastahili.
Huyu anasema kwamba penzi moto moto na Juma Lokole. Kwa sababu kwamba Mama T wewe ni moto. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Anakuja na kusema kwamba chombo ya bosi. Kwa sababu kwamba mama mkwe. Alafu kaka emoji ya moto na emoji ya love. Mama
Mama mkwe akiwa na maana kwa nani? Kwa okay.
mwa Tifa au ataolewa na Pinto.
Okay, sawa sawa.
Yote inawezekana, sijui ni mwanaume sijui ni mwanamke. Kwa akiwa mwanamke
Ana mavijana mengi Zari. Kwa hiyo Zari kuwa mama mkwe ni kawaida kwa sababu Watoto walionao wa kiume ni wengi sana kuliko maelezo.
Kweli. Umeingia sasa kwamba pendeza, pendeza nasi urembo wa fahali, kwamba urembo ni fahali ya mwanamke, kwa sasa kwamba beautiful and gorgeous. Umeingia sasa kwamba the boss lady herself, kwa sasa kwamba we love you so much, kwa sasa kwamba nice mama T, kwa sasa kwamba you're looking so good, kwa sasa kwamba the boss lady, alafu akaweka emoji za malove love.
Wanampenda sana.
Umeingia sasa kwamba we Zari wewe. Umeingia sasa kwamba siku zote wewe ni mtu wa kushine tu. I love you so much from 255. Kwa sasa kwamba beautiful mama T. Kwa sasa kwamba sasa kwamba you are a Tanzanian one, hilo halina ubishi. Kwamba you are a Tanzanian one. You are a Tanzanian one. Hilo halina ubishi. Okay.
Okay. Sasa kwani huyu ni Mtanzania?
Ndio watu wanamchanganya. Unajua ndo hata wale kwenye matuzo wasema Zari Mtanzania.
Yale matuzo yale Mtanzania lakini ni Mganda anaishi South Africa, ila tu si huenda
Walikuwa wanamfuatilia kwenye peji yake, wakiingia ni Kiswahili tu.
wanakuta wabongo wengi sana, alafu unakuta pia Tanzania wakimwona huku ma soft care sema ni nini, akija huku Tanzania anaonaga mapokezi, wanasema kwamba huyu jamaa atakuwa, huyu mdada atakuwa ni Mtanzania, ndio maana akaweka ni Mtanzania, kumbe sio Mtanzania.
Hata matangazo pia yale ya Kiswahili. Wanaona mapokezi.
Sema tu sisi tuna upendo wa hali ya juu, ndio maana
Sasa Waganda kesho wale wanasema ati zilivyoshumbukia sisi tutuna muda naye.
si Wakenya ndo hatari. Sisi hata akija tunapishana naye hatumjui, hatujui kwanza yeye ni nani. Hata akifika airport sisi tunapishana naye kama mtu ya kawaida au mfagia pale airport. Wakenya waga wanakuwaga na mambo. Kwani Zari ni nani?
Zari bwana, ila Zari vile naweza kusema bwana Tanzania ndo aga wanampokea kwa shangwe.
Yaani hata yeye mwenyewe anajua.
Unaona kule South Africa alipofika mlango alianza kujisukumia mabegi mwenyewe.
Mabega akibeba begani alipofika baada kutoka airport ndo alibeba hadi begani, hana mtu wa kumsaidia. Ameingia anavuta Tifa naye bebe kichwani. Wakati huku akifika huku wakina Juma Lokole wamebeba mabegi, wakina Rupia wale mabodyguard wa Mondi, anafika pale yani wanamjali, yani wanamtreat kama vile malkia fulani. Unajua mwanamke inabidi awe anamshukuru sana Diamond. Lazima yani mimi nakushauri Zari, Diamond umshukuru sana kwa sababu anakupa thamani fulani hivi ya, yani jinsi alivyo Zari, alafu na thamani yani Zari alivyo anatamani kuwa yani atreatiwe kama anavyotreatiwaga akiwa huku nani kwa Diamond, lakini kwa South Africa anamchukulia tu kawaida. Akifika huku Tanzania anapewa bodyguard, mpiga picha nini, wanambeba, ingia kwenye gari, wanamshika mkono, yani kila kitu yeye hafanyi kazi, yani anakuwa mtu yani ndo maisha hayo. Nataka umshukuru sana Diamond kwa kuheshimisha na kwa kutreat kama vile malkia. Sema huyo ndo mwanaume wako ambaye anakufaa, rudi mama. Rudi.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.